Usafiri katika barabara kuu ya Uhuru Highway ulitatizika kwa muda leo asubuhi wakati maafisa wa polisi walipokuwa wakikabiliana ili kuwatawanya wahudumu wa bodaboda waliokuwa wameandamana na kufunga barabara hiyo. Wahudumu hao walikuwa wanaandamana kwa kile walichokitaja kama kunyanyaswa na maafisa wa polisi katika maeneo mbalimbali ya jiji la Nairobi. Hata hivyo, maafisa wa polisi wamepinga kauli hiyo huku wakishikilia kwamba wahudumu hao wa bodaboda wamekuwa wakikaidi amri ya kutofanya biashara katikati mwa jiji la Nairobi.
Ningependa kuambia serikali iangalie mikakati ya kupanga watu wa nduthi, si kutufukuza na kutupiga marungu na matia gas. Unaweza gonga gari ya mtu haribu, ama ugonge mtu hata uwe. So saa hizi vile tunakimbia kimbia hivi, iko hatari kubwa sana. Unaweza gonga mtu, unaweza gonga gari, unaweza gongwa na gari. Sasa they don't care, hata kama unaenda wanakupiga na rungu hiyo ukiwa unaenda na pikipiki.
Nimestukia tu tear zikirushwa, wakachukua pikipiki yangu. Na isitoshe sisi tunakosa kuelewa tuko Kenya gani, kwa sababu hii ni haki yetu. Hapa walisema CBT mtu asionekana huko. Hapa ni CBT kwa barabara. So ile kitu ningependa kuomba serikali uweze kuangalia, kwa sababu mtu kama mimi ambaye ni mtu ambaye mimi ni mzee, mtu ambaye niko na watoto wako mashule, mwingine ako secondary, mwingine wako primary. Watataka tufanye kazi gani? Tuende kuiba? Ile kitu yenye ningependa kusema Uhuru asikie hii kitu ni kwamba waweze kutusaidia kwa kama sisi wanyonge, kwa sababu sisi tunajitafutia kwa haki yetu, hatuibi.